Habari njema ni kwako wewe ambaye umeshafanya maamuzi sahihi ya kusubscribe channel hii ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo tunaamua kukuwekea kila siku hapa. Baada ya uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba kupita, Murtaza Mangungu ameweza kutangazwa tena kuwa mwenyekiti kwa nafasi hiyo kwa muda wa miaka 4. Sasa kilichotokea siku ya jana ni baada ya wagombea mbalimbali kuweza kuchuana na hatimaye mmoja kuweza kupatikana ambaye ni Murtaza Mangungu, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, ambaye kwa mara ya kwanza siku ya jana aliweza kuongoza mkutano huo wa mwaka wa wapenzi, wanachama na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi waliokutana katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Ameweza kutoa ujumbe maalum kwa wapenzi, wanachama na mashabiki wa klabu hiyo juu ya kuheshimu viongozi wa timu hiyo ambao wamechaguliwa kuacha kuzozana ili kuijenga Simba iliyo imara zaidi. Ikumbukwe siku ya jana wageni mbalimbali waliweza kuhudhuria ikiwemo Cesar Lobi Manzoki pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Kile alichokizungumza Ahmed Ally ni kwamba jukumu letu sote ni kuwaunga mkono kwa maslahi ya Simba. Tukiwadhoofisha tumedhoofisha Simba, tukiwapa nguvu tumeipa nguvu Simba, ameandika Ahmed kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hatuna tena muda wa kuendelea na mjadala wa uchaguzi, sasa turejee kwenye jukumu letu la msingi la kucheza mpira. Ndicho alichoweza kukizungumza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambaye siku ya jana kwa upendo mkubwa kabisa aliweza kuongoza jopo la wanachama wa wekundu wa Msimbazi katika mkutano huo wa mwisho wa mwaka ambako timu hiyo ilijadili mambo mbalimbali ikiwemo bajeti, mipango na matumizi, makusanyo na matumizi, uchaguzi mkuu pamoja na mipango ya kuitengeneza timu hiyo ili izidi kuwa bora katika michuano ya kimataifa pamoja na ile michuano ya hapa ndani, nikimaanisha NBC Premier League pamoja na